Tuendelee na Kurasa. Watanzania bila ya kujali itikadi za vyama vyao na dini zao wameshauriwa kutambua kwamba wana wajibu wa kuilinda amani ya nchi kipindi hiki ambacho taifa linakwenda kufanya uchaguzi mkuu wake. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kiongozi wa Shia Ithna Sharia Sheikh Hemedi Jalala mara baada ya kushiriki maombi maalum ya kuiombea nchi kuelekea uchaguzi mkuu.
Lengo la kwanza la kumlilia Mungu na kumuomba Mungu ni kuhusiana na uchaguzi wetu huu upite kwa salama, upite kwa utulivu, upite kwa amani na upite kwa mshikamano wa hali ya juu. Sisi tunaamini ya kwamba jambo la uchaguzi si jambo jepesi, ni kinyang'anyiro, na kinyang'anyiro hiki kinaweza kututoa kwenye ule mwelekeo wetu wa sera yetu na mwenendo wetu wa Tanzania yetu tuliyoizoea.